Katika kipindi hiki cha NGAZI, tunatazama kwa undani bidhaa za asili za viwandani, tukifuatilia safari ya utengenezaji wa mafuta ya nywele kutoka shambani hadi kichwani. Tutaangazia hatua kwa hatua jinsi mafuta ya asili ya nywele yanavyochakatwa na umuhimu wake kwa afya ya nywele. Tunapata fursa ya kuzungumza na Esther Mgonja, mkufunzi mahiri wa bidhaa za asili na za viwandani, ambaye amekuwa akitoa mafunzo ya kitaalamu kwa wazalishaji wa bidhaa za nywele na kuhamasisha matumizi ya viambato vya asili kama njia mbadala ya kemikali hatarishi. Karibu katika kipindi cha NGAZI, na mimi ni Rose Masaka.
Leo tutajifunza mafuta ya nywele za asili ambazo tutatumia vitu vya asili kabisa ambavyo vinapatikana sokoni, vinapatikana mahali popote. Tutatumia mafuta ya asili kabisa ya kwetu kabisa tunayoyapata hapa Tanzania. Ni mafuta machache tu ambayo hatuna, lakini mafuta mengi ni haya ambayo tunayapata hapa Tanzania. Kwa mfano, tuna mafuta ya alizeti. Alizeti yanalimwa hapa kwetu. Hakuna mtu ambaye hana uwezo wa kupata mafuta ya alizeti. Lakini alizeti ina vitamini E ambayo ni muhimu sana kama antioxidant, lakini inafanya nywele zina shine vizuri. Kwa hiyo kwa sababu inapatia virutubisho nywele zinaipatia ile vitamini E, inazuia kwanza nywele hata zikipigwa na jua zisiungue, lakini pia inaondoa sumu. Kwa hiyo vitamini E ni ya muhimu sana na tunayo sisi wenyewe Tanzania. Lakini tuna mafuta ya nyonyo. Mafuta ya nyonyo haya yanalimwa hapa kwetu, kwa hiyo kila mtu ana uwezo wa kuyapata. Mafuta ya nyonyo yana nguvu kubwa sana kwenye kukuza nywele, kujaza nywele, kuzifanya nywele ziwe nene. Kwa hiyo ukitumia vitu vyetu vya asili unaweza kupata kile unachotamani nywele zako zipate. Lakini tuna mafuta ya mwarobaini. Haya pia yanatoka kwenye mbegu za mti wa mwarobaini na zinapatikana hapa hapa nchini kwetu. Mbegu hizi zinakamuliwa na kazi yake kubwa inaondoa mba na muwasho. Kwa hiyo hutafikia hatua ya kwenda kutafuta kemikali kwa ajili ya kuondoa mba. Utatumia mafuta yako ya asili ya mwarobaini ambayo kama huna mbegu unaweza hata kutumia majani, inawezekana pia. Tutatumia mafuta ya rosella. Haya nayo yanafanya kazi kubwa kwa ajili ya kukuza nywele, kujaza nywele. Lakini tutatumia chebe. Huu unga wa chebe unasaidia sana pia kwenye kukuza, kujaza nywele. Pia tutatumia unga wa karafuu. Karafuu zinapatikana, unaweza ukatumia unga wa karafuu, unaweza ukatumia mbegu zake vile unavyotaka. Lakini tuna mbegu hizi ambazo sasa hivi ni maarufu sana, zinaitwa star anise. Hizi mbegu za star ni nzuri sana ambazo unaweza ukavunja vunja, unaweza ukazitwanga kidogo zilainike, alafu ukazitengeneza kama ambavyo tutakwenda kuzifanya kwa vitendo kuanzia mwanzo ninavyoeleza mpaka yatokee mafuta alafu yatumike. Lakini tutaiongezea tena vitamini E ambayo hii pia ni antioxidant na itasaidia kuleta unyevu na kurutubisha nywele. Kwa hiyo mafuta haya yatafanya nywele zipate rutuba, yatafanya nywele ziwe nene, yatafanya hair follicles au ile mizizi kuweza kusaidia nywele ziweze kukua vizuri kwa sababu yana virutubisho vinaingia moja kwa moja. Na tutatumia pia mafuta ya mzeituni. Mafuta ya mzeituni yanasaidia kuongeza unyevu na kukuza, kujaza. Yana vitamini B, yana vitamini A, kwa hiyo yana msaada mkubwa pia kwenye kujaza nywele.
Kwa hiyo tutayapima mafuta haya kwa pasenti zake na hatimaye tutayatengeneza. Sasa katika kuzalisha mafuta haya tutayainfuse kwa kuchemsha. Maana kuna njia mbili, kuna njia ya kuyavundika, uyaweke, uyashachanganya kila kitu, uyaweke kwenye chombo, uyafunike vizuri yasiingie hewa, alafu uyaache mpaka hata wiki mbili, alafu ukiyachuja zile dawa zinazotoka kwenye hii mimea zinakuwa zimeingia kwenye yale mafuta, kwa hiyo tayari virutubisho tunakuwa tumepata. Lakini njia nyingine ni kuyachemsha. Sio kubandika moja kwa moja jikoni, lakini unachemsha maji, yakishachemka unaweka mafuta ambayo umechanganya na vile virutubisho vyote. Hii inasaidia kulinda vile virutubisho visife. Kwa hiyo njia hii inaitwa ni double boiling. Kwa hiyo unachemsha mafuta kwenye maji yanayochemka. Basi yakishachemka, basi virutubisho vile vinakuwa vimetoka, alafu unayapoza, unachuja, unapaki. Ni njia ambayo ni rahisi, inawezekana kabisa. Hata mama uliyeko pale nyumbani leo unasema nywele zangu mimi hazikui, sijui nini. Sasa ugomvi na baba fulani hujaniletea mafuta, naamini utakwisha. Hatua inayofuata tunakwenda kuwasha jiko na kuchemsha maji ili kuweza kuchemsha mafuta yetu. Kwa hiyo nakwenda kuwasha jiko, nabandika sufuria, naweka maji. Naweka maji kiasi ambacho nikikalisha hii sufuria yangu itaweza kuchemshwa. Kwa hiyo kiwango hiki kinatosha. Kwa hiyo nasubiri maji yachemke, lakini wakati nasubiri maji yachemke, naanza kupima mafuta ambayo tutakwenda kuchemsha pamoja na virutubisho vyake. Nitatengeneza mafuta nusu lita ndio tutakayoyachemsha mils 500, na tutapima kwa kupitia hii silinda. Kwa hiyo tutachanganya mafuta kwa ajili ya kupata virutubisho vya kutosha. Hapa nitaweka mafuta haya kuwa ndio mengi, mils 250. Naweka kwenye sufuria yangu. Nimesema haya yana vitamini E nyingi, kwa hiyo nayahitaji zaidi kama bezi. Alafu 250 iliyobaki nitachanganya mchanganyiko uliobaki, ambayo olive nitaweka mils 150. Nitaweka castor oil. Castor oil nimeweka mils 50, kwa hiyo tayari na 200. Alafu mafuta ya mwarobaini nitaweka mils 5. Haya ni mafuta makali yanakwenda kama dawa. Alafu mafuta ya rosella nitaweka mils 25. Alafu hapa na vitamini E nitaweka mils 10, na haya ni mafuta ya argan nitaweka mils 5. Nayachemsha. Wakati huo sasa napima star anise gramu 10, unga wa karafuu gramu 3, naweka unga wa chebe gramu 5, zote naziweka jikoni vichemke pamoja na mafuta. Nachanganya yaendelee kuchanganyika vizuri. Wakati huo maji yameanza kuchemka, kwa hiyo nasubiri yachemke kwa dakika 30. Baada ya dakika 30, yakishachemka dakika 30 yatakuwa tayari kwa ajili ya kuyaipua, kuyapoza, alafu tuyapake.
Esther anatueleza ni kwa namna gani aliona fursa kwenye utengenezaji wa mafuta ya nywele.
Niliona fursa Muda mrefu kidogo, kwa sababu mimi taaluma yangu ni nesi, na nikiwa pale nilikuwa naona watu wanavyo struggle, ngozi, mara sijui kaungua na krimu, sijui kafanya nini. Kwa hiyo kichwani mwangu nikawa nawaza kwamba kwa nini tusitengeneze vitu vyetu vya asili? Watu wameungua nywele, ameweka dawa, ameungua, sijui wamekuja kwa ajili ya matibabu, wengine nywele zimepata upara, hazioti tena. Basi nikawa ni nawaza ile kwamba kwa nini tusitengeneze vitu vya asili? Kwani ina maana kwamba hakuna vitu vya asili ambavyo vinaweza vikatumika ili mtu asiingie kwenye madhara? Sasa wakati naendelea kutafakari hivyo, nikafika mahali ambapo nilikuwa nimejiwekea kwamba ikifika umri fulani sasa nitatoka kwenye ajira, kwa sababu pia ndani mwangu ni mjasiriamali. Kwa hiyo wakati ninafanya kazi nilikuwa naendelea na ujasiriamali. Sasa nikaona kwamba nilikuwa nimejiwekea kwamba kikifika kipindi fulani nitakuwa nimeacha. Lakini ikawa imetokea retrenchment, nikaona ni hapo hapo ambapo niingie. Kwa hiyo nikaingia kwenye ile, nikawa nimeacha kazi, lakini nikawa nimebahatika kwenda Japani. Wakati nikiwa kule ndipo nilipoona vitu hivi na kweli nikavutiwa. Alafu nikaona kwamba hili litakuwa ni jibu la lile swali langu la kila siku kwamba hivi hatuwezi kupata vitu vya kwetu, yani vitu vya asili ambavyo tunaweza tukatumia vikatuondoa kwenye changamoto. Basi nikawa nimepata ujuzi kule, nikarudi hapa, nikaenda pia SIDO. SIDO nikasoma, kuna darasa ambalo ni la awali ambalo ni soap making, nikalimaliza. Nikatokea tena kozi nyingine ambayo ni TOT. Hii ni kwa ajili ya kufundisha walimu. Kwa hiyo nikafanya ile kozi pia ya TOT nikamaliza. Na baada ya pale nikawa sasa naamini kwamba sasa naweza nikawasaidia Watanzania wenzangu. Kile nilichopata kule, hiki nilichokuja kupata hapa, basi nikawa nimeanza kufanya hizi kazi.
Kila mjasiriamali anapofanikiwa, inajenga matumaini mapya ya kusaidia jamii kuwa na uchumi imara zaidi. Watanzania wamefaidikaje na ujuzi wake?
Lakini kiukweli kwa kupitia kile ambacho nilikuwa natamani, Watanzania wenzangu wamefaidi pia. Sikuwa mchoyo kwamba kiwe changu peke yangu. Wamejifunza vijana na wapo ambao wametoka. Wakina mama wamejifunza. Ninatoa semina mbalimbali kwenye makanisa mengi Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam, hata misikitini, sio makanisani tu, hata misikitini, misikiti mbalimbali hapa Dar es Salaam nimefundisha wakina mama na wa kiume pia. Ninafundisha pia mtandaoni, lakini hapa pia watu wanakuja wanajifunza. Nina tangu hiyo 2017 mpaka leo ni watu zaidi ya 1000 ambao wamepitia kwenye mikono yangu. Wapo ambao walichukulia serious, wamefanya, wanaonekana. Wapo ambao nashukuru wakisikia jina la Mama Nanga wanaweza wakajivunia kwamba angalau amegusa maisha yetu. Lakini wapo ambao hawakuchukulia serious, wameendelea. Maana kama kwa mwezi pale nafundisha wanafunzi takriban 60, wengine 40, 30, nategemea na darasa. Lakini sio wote ambao wanapokea na kutendea kazi. Lakini wapo ambao wanapokea, wanatendea kazi na wanafaidika. Wapo wamama wajane ambao walikuwa kwa kweli wamekosa mwelekeo, lakini wamekuja kulia kwenye kifua hiki wakisema, Mama Nanga, nashukuru. Sasa na mimi nasimamia familia yangu, watoto wanakuwa, watoto wanasoma, kwa sababu ya vitu hivi vya asili ambavyo vinawezekana kupatikana.
Sifundishi vitu ambavyo au kwa kutumia labda njia ambazo ni ngumu, mtu hata anaanza kuwaza sasa hiyo mashine nitaipata wapi, sijui nitafanya nini, anakata tamaa. Hapana, vitu vidogo kabisa ambavyo ni rahisi kuvipata. Kupata hiki kisilinda sio kazi kubwa. Kupata mzani huu ili uweze kufanya kazi inawezekana kabisa. Ninachowasisitiza, hakikisha unakuwa mwaminifu, hakikisha unafanya kazi yako kwa vipimo ili matokeo yatakayotokea yawe yale ambayo yatamfaidisha Mtanzania, lakini yasifikishe kumpatia Mtanzania changamoto.
Kumekuwa na kasumba ya jamii kutothamini vitu vya asili au wabunifu wa ndani. Esther Mgonja anatoa ufafanuzi kuhusu kasumba hiyo.
Hayo hebu yatutoke sasa vichwani mwetu. Tutambue kwamba vitu vyetu vya asili vina thamani kubwa, na thamani ya vitu vya asili inatoa matokeo chanya ambayo ndio tunayoyahitaji. Hivi kwani nani anahitaji kuharibika? Kila mtu anahitaji nywele zake zikue, kila mtu anahitaji nywele ziwe nene, kila mtu anahitaji ngozi ipendeze. Inaweza kupendeza kwa vitu vya asili kabisa. Kwa hiyo hebu tuthamini vya kwetu, tuvipende vya kwetu. Unapoviona nunua, tumia. Tusione tu kwamba eti oh, mpaka uone kwamba labda kimetoka China, umeona labda kimetoka Uingereza, si kimetoka wapi. Vya kwetu vina thamani kubwa kwa sababu unavipata vikiwa fresh. Vingine vinachukuliwa hapa vinaenda huko ndo vinachakatwa. Wakati huo tayari vimeshapitia michakato mingi ambayo wakati mwingine vimeshapungua nguvu. Lakini unapopata shambani, alizeti imetoka hapo Singida imekuja hapa umetengenezea, haijapungua kitu. Kwa hiyo tuthamini vya kwetu, tutumie vya kwetu, vitukomboe vya kwetu.
Baadhi ya watu wamekuwa wakitegemea kuajiriwa ili kujikwamua kiuchumi. Mambo ni tofauti kwa mkufunzi huyu aliyeamini katika kujiajiri. Aliacha ajira ili atengeneze ajira.
Tunasema kazi ni kile kitu ambacho kinakupatia kipato, na si lazima uajiriwe ndipo upate kipato. Kwa hiyo kwa sasa hivi kuna changamoto za ajira, wasomi ni wengi, ajira hazitoshi, lakini kujiajiri inawezekana. Kazi ndogo ndogo hazijawahi kuisha. Ujasiriamali haujawahi kumtupa mtu hata siku moja. Kitu kinachotakiwa ni kuwa na moyo, tamani kufanya kitu ambacho kinaweza kukupatia kipato, na vipo vingi. Mimi nafundisha bidhaa ambazo ni zaidi ya 40, ambazo hizi ukizifanyia kazi unatoka kimaisha. Lakini tumehamasishwa kwenda kujifunza VETA. Ninawashauri vijana, hebu usikae nyumbani, hebu usikae kijiweni. Ujuzi ni wa muhimu sana sana sana. Unaweza ukawa na cheti lakini huna ujuzi, una elimu kweli lakini huna ujuzi, bado ukaendelea kukaa nyumbani, ukaendelea bado kuongeza mzigo pale kwa familia. Lakini ukipata ujuzi na ujuzi ukautumia, unakutoa. Unajua habari za ujuzi hizi zinahitaji ubunifu. Sasa ukishapewa ujuzi, ukaongeza na ubunifu, unatoka. Kwa hiyo hakuna sababu ya kusema hebu nisubiri mpaka nipate ajira, ambayo ajira ni chache, tunang'ang'ania, unang'ang'ania hapo hapo. Jiajiri, waajiri wenzako. Wewe ambaye umefanikiwa kupata elimu, tayari umefunguliwa macho. Una uwezo wa kufanya chochote kwa weledi zaidi kuliko yule ambaye hajapata elimu. Sasa itumie ile elimu kwa ajili ya manufaa, usitumie ile elimu kwa ajili tu ya kukupatia wewe mwenyewe. Unajua nyakati zingine vijana wetu wanasoma, lakini akishasoma hawazi kwa ajili ya jamii inayomzunguka. Anawaza tu yeye apate ugali wa kila siku na familia yake. Lakini laiti angekuwa anawaza kwamba elimu niliyoipata itaisaidiaje jamii yangu, lazima angeongeza ubunifu, na kwa kupitia kile alichokisoma anapata ujuzi ambao huo unaweza ukaisaidia familia yake, lakini na jamii inayomzunguka.
Waswahili wanasema uoga ni umaskini.
Yaani nikwambie kitu kimoja ni hiki, kila mtu ana ulimwengu wake. Ulimwengu wa Mama Nanga sio wa kwako wewe Dada Rose. Una watu wako, una wale wanaokuzunguka, wanaokuthamini.
Utakapoingia kwenye biashara, kitu ninachowaambia mimi ni kwamba fanya kwa uweledi, na ili ufanye kwa weledi ni lazima upate ujuzi. Kwanza tafuta wazo la biashara, ambayo wakati unatafuta lile wazo, unatafuta wazo ambalo litaweza kutatua changamoto. Sasa utakapopata utatuzi wa changamoto, ina maana lazima kwako wewe inageuka kuwa fursa. Na inapogeuka wewe kuwa fursa, ina maana inakupatia kipato. Sasa Tanzania ni kubwa, watu ni wengi, na hakika hatujakidhi mahitaji ya Watanzania hata kidogo. Kwa hiyo usiogope, ingia kwenye biashara, tengeneza kwa ubunifu, tengeneza kitu kilicho bora. Kuuza utauza tu, wala hakuna wasiwasi kwamba eti anatengeneza huyu anatengeneza hiki. Jamani, mbona Kariakoo maduka yako mengi yamepangwa pale, lakini kila mtu anauza. Biashara yako inakuhitaji wewe mwenyewe, ubunifu wako, uwezo wako, customer care, lazima utauza. Tutoe wasiwasi, pata ujuzi sahihi, tengeneza bidhaa sahihi, wateja wapo. Hebu tuamke. Wewe ambaye ulikuwa muoga, mama uko pale nyumbani, unaogopa kwenda VETA, kwenda SIDO. Hebu unaposikia sauti hii, amka. Sio wakati wa kulala tena, sio wakati wa kupuuzia mambo, na sio wakati wa kusubiri eti mpaka niwe na mtaji mkubwa. Anza na ulichonacho na anza sasa. Utakapoendelea kusubiri, wazo limekuja leo, ukisubiri kesho linakuja lingine, mwisho wa siku unaendelea kubaki vile vile ulivyo. Amka, tafuta ujuzi, anza kazi, wateja wapo, biashara zipo. Hiyo ndiyo kazi ya kukupatia kipato.
Ili kuelewa kwa undani mchakato mzima wa kuzalisha mafuta ya nywele ya asili, ni muhimu kuzingatia hatua kwa hatua jinsi malighafi zinavyobadilika kutoka hali yake ya asili hadi kuwa bidhaa iliyokamilika tayari kwa matumizi au sokoni. Mtazamaji, tumalizie kutengeneza mafuta.
Ukitaka kuhakikisha kwamba mafuta yamesha, yaani virutubisho vimetoka, unaweza kupima joto. Ukilipima joto, ukiona limeshavuka 70, 75, na maana kwamba yameshafika kiwango ambacho kinaweza kuwa kimetoa vile virutubisho unavyovitaka. Kwa hiyo nazima jiko. Kwa hiyo tunayapoza, kisha tutayachuja kwa kitambaa laini, alafu tuyapaki. Chupa zetu za plastiki, kwa hiyo zinahitaji joto la chini ya 40, lakini pia tunahitaji joto la 40 kwa ajili ya kuweka manukato. Manukato mengi yanakuwa yamewekwa alcohol. Kwa hiyo utakapoweka kwenye mafuta yakiwa makali sana, utajikuta itapunguza nguvu ya manukato. Tunayachuja mafuta ili kutoa vumbi vumbi la unga ambao tumechanganyia. Baada ya kuchuja mafuta yetu, sasa tunaweka manukato. Nitaweka miezi 5. Baada ya kuweka, nitayajaribu ili kuona kwamba harufu iko vizuri. Mafuta yetu yako tayari, tunaweza kuyapaki sasa kwenye chupa. Kama yanavyoonekana, yana rangi nyeusi, ni kwa sababu ya virutubisho vilivyowekwa humu. Kama nikiweka virutubisho ambavyo hayasababishi kuwa meusi, yatakuwa na rangi ya ngavu. Unaweza kuweka virutubisho vya mafuta peke yake bila kuweka virutubisho vya poda, vitatoka rangi ya yale mafuta. Lakini ukiweka virutubisho vya poda, kulingana na poda ulizoweka, ndiyo rangi itakayotokea. Kwa hiyo haya yametoka yakiwa na rangi hii kwa sababu ya virutubisho, lakini ni mafuta mazuri ambayo yatatoa yale matokeo ambayo mtu anahitaji.
Utengenezaji wa mafuta ya nywele ya asili ni fursa ya kiuchumi inayokua kwa kasi. Kwa maarifa sahihi, na malighafi tulizonazo. Kila mmoja ana nafasi ya kuchangia katika mapinduzi ya viwanda vidogo vya asili. Mimi ni Rose Masaka na hii ni Ngazi. Endelea kufuatilia vipindi hapa TBC1.